Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana huko mitandaoni ni kuhusiana na performance ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Diamond bwana amefanya performance kali sana katika tunzo za CAF usiku wa kuamkia leo. Ni kwamba tunzo za CAF bwana zimehappen huko Morocco. Ni tunzo ambazo zinatoa hizi ni tunzo ambazo zinapewa kwa wale wachezaji wa mpira wa miguu ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa 2024. Ikiwa tuko mwishoni kabisa mwa mwaka huu, basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa katika ugawaji wa tunzo hizi bwana, ni kwamba Diamond ndiye mmoja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kwenda kuperform, kitu ambacho kikafanya Watanzania wengi sana wakajisikia very proud kwamba Diamond anaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Na kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba baadaye baada ya show hiyo kufanyika na kuisha, kila mtu alikuwa anampongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya. Show ilikuwa kali, ilikuwa very electrifying, unaelewa eh? Yani watu walienjoy, na kama ulivyoona ni kwamba ile haikuwa show labda ya watu kuruka ruka au vipi, watu walikuwa wametulia wana enjoy muziki mzuri. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ametulia anamtazama Diamond kila anachokifanya, na hata baada ya show tumeona watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kupata picha na Diamond Platnumz kwa sababu wanajua kabisa kwamba ni star na amefanya kitu kikubwa. Umeona bwana? So imekuwa tofauti kidogo kwa Mwijaku na sio kitu cha ajabu kwa sababu Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpinga Diamond kwa muda mrefu, na hata hili tokea awali alipopata tu ile nafasi, Mwijaku aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasema kwamba aseme ukweli analipwa kiasi gani, ni kweli amechaguliwa eh? Anasema kwamba ni kweli amechaguliwa au yeye ndiye aliyewalipa, ameilipa taasisi kwa ajili ya yeye kupata nafasi ya kwenda kuperform. Umeona kuna posti ambayo Mwijaku aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba sawa, unatumbuiza kwenye tunzo za CAF leo, ila useme ukweli unalipwa bei gani, au ndio wewe umeilipa taasisi ili upate content, maana na kujua na nimepata faili lako lote. Umeona? So hivyo ndivyo Mwijaku alichokizungumza. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kuhusiana na show hiyo ya Diamond Platnumz huko Morocco. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba Mwijaku bwana akaendelea sasa baada ya kuzungumza hivyo kabla hata ya show ku happen, ni kwamba this time around ni kwamba Mwijaku bwana akaruka tena kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya show sasa. Baada ya Diamond kufanya mazito katika show hiyo, ni kwamba Mwijaku bwana kama kawaida amekuja kumponda, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter alafu ameposti katika ukurasa wake wa Twitter kisha akaja akaihamishia huku katika ukurasa wake wa Instagram kama screenshot, akaandika kwamba huwezi kumkuta Davido au Wizkid au Chris Brown unafanya huu upumbavu, kwani Mwambino huwezi kuperform bila hizi ujinga, aibu kwa taifa. Ameandika hivyo Mwijaku. Alafu akamalizia hapa katika caption kwamba jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika, kwa kweli pumbavu kabisa. Ameandika hivyo Mwijaku kwamba ameikandia show ya Diamond, lakini hatujaelewa kwamba amekandia kitu gani ambacho labda yeye amekiona kwamba kiko sawa. Amesema tu huwezi kuperform bila huu ujinga. Sijajua kwamba alikuwa anamaanisha kwamba ujinga gani ambao Diamond ameufanya. So wadau bwana wamekuja hapa wamemjia juu kweli kweli Mwijaku kwa kitu ambacho amekisema. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba amesema kwamba kwa nini umtaje Wizkid, Davido au Chris Brown hujamtaja Harmonize au Alikiba? Mbona kama vile umeanza kukubali level zake mzee? Kama unakubali Simba la Mama Simba limeisha wakilisha nchi vyema, gonga like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba mashabiki wameshaanza kumuona kwamba Mwijaku kama vile kwa namna moja au nyingine ameshaanza kuweka tofauti level ambayo yuko Diamond na wasanii ambao yeye Mwijaku anawasupport. Umeona, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku yeye anamsupport sana Harmonize na Alikiba. Umeona? Lakini tunajua kabisa kwamba yeye ni mpinzani wa Diamond, at least tunavyoona mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo which means kwamba kama Diamond ameenda kuperform katika show ya CAF, Mwijaku amekuja kumcompare na wakina Davido, Wizkid na Chris Brown.
Kwa nini hajamkompea na wakina Alikiba na Diamond na Alikiba na Harmonize? It means kwamba hapa wadau wameshaanza kushtuka kwamba Mwijaku ameshaona kabisa kwamba Diamond sio level za wakina Alikiba na Diamond na wakina Alikiba na Harmonize. Mwijaku ameonyesha kama vile ameanza kukiri kwamba Diamond ni level za wakina Chris Brown, Davido na Wizkid kwa sababu amekuwa akimkompea nao. Kwa hiyo kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine sababu bwana, siku moja, unahadithia hata stori za baba yako, sio Mondi tu kila siku kama ndiye aliyekukuza au aliyekuzaa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika, amekuja hapa ameandika hivi kwamba ukweli ni kwamba show ilikuwa ya kiwango cha chini sana, sema wabongo bwana, mnapongeza sana upuuzi. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hujibiwi wewe na Diamond, na yeye pia ameuchuna kimya, sema tu wewe unaendelea kujiongelesha, kwa sababu bwana, shida kipara chako kinazidisha joto Dar es Salaam hapa. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba tatizo ni kwamba kipara cha Mwijaku kinasababisha joto linaongezeka Dar es Salaam. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba wanaume wa siku hizi hata umpe staili ya ubaya ubwela bado atakuchiti tu. Okay, huyu amekuja kuongelea vitu vingine kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba Mwijaku, hao unaowaita wajinga, Diamond asiperform bila wao ni vijana wa kimaskini wanaojitafutia riziki kupitia huyo Diamond. Kabla hujaongea wafikirie na wao pia. More love, let's go. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Uniblog. So huyu amekuja kuongelea kwamba okay, kwa jinsi ambavyo yeye alivyoelewa, ameelewa kwamba hapo Mwijaku amesema kwamba upumbavu. Aya, ina maana kwamba amesema kwamba huwezi kuperform bila huu upumbavu, ni kitu ambacho kinaonyesha labda Mwijaku alikuwa hajapenda Diamond kuperform na madansa wengi vile. Sasa huyu amekuja kumkumbusha tu Mwijaku kwamba hao unaosema ni upumbavu Diamond anaoperform nao, lazima ujue kwamba hao ni vijana ambao wanatokea katika familia za chini na wakiperform kama hivyo na Diamond ndipo wanapopata riski. Kwa hiyo Diamond anawapa riski vijana ambao wanaojitafutia kwa kutumia nguvu zao. Inakuwaje unawaita upumbavu? Kwa kuna mtu hapa amekuja kuongea common sense, kuna mtu hapa amekuja kuongea mambo ambayo ni mazito, ameongea point by the way kwamba kama Mwijaku amewaita madansa wa Diamond ni upumbavu, inatakiwa pia wafikiria hao vijana kwamba ni vijana ambao wanajitafutia na vile kile wanachokifanya pale ni kwamba wanatafuta riziki, sio tu kwamba labda wako pale wanafanya for no reason, ni kwamba wanafanya vile ili wapate riziki kwa ajili ya kuendesha maisha yao na familia zao ambazo ziko nyuma yao labda zinawategemea. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya Mwijaku kuwaita wale vijana upumbavu ni makosa ameyafanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe pia unalizungumziaje hilo? Maana Mwijaku amemkalia kooni kweli kweli Diamond kwa hii issue ya kuperform na madansa wengi katika jukwaa. Maana ya kuishia hapo, kuna posti nyingine tena hapa amekuja ameweka posti ya Diamond akiwa na perform, alafu akaandika kwamba mwambieni ukweli msanii wenu lazima abadilike. Hii ilikuwa ni 2019, bado anapanda stejini na madansa wale wale wa 3,000. Mshaurini ukweli, anaboa na anasababisha tasnia na anaiaibisha tasnia. Tazama show ya Davido na Chris Brown juzi. Umeona? So Mwijaku amemkalia kooni Diamond kwamba anapanda na madansa wa 3,000. Alafu aige kitu kutoka kwa Davido na Chris Brown walichokifanya South Africa. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.